Ila aliyesema kwamba enyi wanaume ishini kwa akili na hao wakezenu, sijui aliwaza nini. Kuna muda itabidi afungiwe jiwe shingoni zito, aende akatupwe mbali huko. Maana kuna wanaume wengine mambo wanayotufanyia ni mambo ya ovyo, yani anakufanyia na kukutendea au kukwambia mambo ya ovyo ya ovyo. Sasa unaanza kuwaza, huyu kama ana mke, huyu ameoa, huyu huko kwao nyumbani anaenda wanaishije naye huyu, huo anaishije? Tayari hapo mwanamke ndio itabidi aishi kwa akili na yeye mme wake. Maana tayari hii sio kichwa, inakuwa ni ubongo wa mende kabisa wa hewa. Anasemaga tsanywe inzuki luhala mbelu litsanywe inzuki. Yaani kichwa chake nyuki zilisha kunywaga akili muda mrefu, amebaki kopo tu. Sasa ndo hapo hapo anasema enyi wanaume ishini kwa akili na wake zenu. Akili gani hapo? Sijui naye aliwaza nini. Alafu hivi alikuwa nani? Kwamba ni Paulo au sababu kama ni Paulo basi ni kwa sababu huenda naye alikuwa hana mke. Hivi ni nani?